Romy Jons pamoja na Esma Platnumz na Mama Dangote bana wameweza kufika nyumbani kwa kina Zuchu pale Zanzibar kwa mama yake Khadija Kopa, na ni discussion ambayo imekuwa inahusisha mahusiano ya pande mbili kati ya Diamond Platnumz pamoja na kipenzi chake bana Official Zuchu, baada ya sintofahamu ambayo ilikuwa inaendelea sasa hivi na mgogoro mkubwa sana baina ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa pande zote mbili zinaonyesha kwamba zimekaa chini, zimeketi kujadili swala hili ambalo linaendelea sasa hivi na kuweza kusolve mgogoro ambao unaendelea, kwa sababu ikumbukwe Esma Platnumz ni mtu ambaye amekuwa mara nyingi akimsihi na kumpa ushauri Zuchu kwa namna gani ambavyo ataweza kuishi na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni msanii ambaye Star Africa na amekuwa na wanawake wengi hususani mabibi mama zake ambao amekuwa anamwataki zaidi Zuchu, na Zuchu amekuwa anazungumza kwamba Diamond Platnumz amekuwa azungumzi mara nyingi ambapo wanawake zake ambao kazaa nao wanapokuwa wanamwataki. So Diamond amekuwa yuko busy na music na amekuwa mprotect mpenzi wake, amlindi Zuchu kwa hizi aggressive word ambazo mara nyingi zimekuwa zina mkumba Zuchu. Sasa Zuchu ameweza kuzungumza pia na wameweza kupokelewa pale Zanzibar na Khadija Kopa amekuwa amesisitiza kwamba swala ambalo anahitaji yeye liendelee ni kuhusu ndoa na hahitaji kuona mwanae akiwa anaishi katika maisha ya kiuni, na mara nyingi amekuwa anateseka kwa haya mambo ambayo yanaendelea. Na upande wa Mama Dangote bana wameweza kumuomba msamaha Zuchu na Romy Jons pia, kwa sababu kuna bifu ambalo liko lake chini chini kati ya Romy Jons pamoja na Zuchu, kwa sababu ikumbukwe kipindi cha ile show ya South Africa ya Young, na kumbukwe Diamond Platnumz alikuwa alimkisi Tanasha, I mean, Tanasha, mwanamke kutoka pale nchini Ghana, na iliweza kutrend sana, lakini pia Romy Jons aliweza kumzihaki Zuchu. Ni kitu ambacho wengi walikizungumza kwenye mitandao kwamba kwa nini Zuchu ameshindwa kugiwa pole na Romy Jons. Baada yake Romy Jons ameweza kumwataki na kucelebrate kwamba kuona Natasha akiwa yuko pale karibu kabisa na Diamond Platnumz, na watu wakazungumza kwamba familia nzima kina Diamond Platnumz wamekuwa wanamdharau zaidi Zuchu na hawataki kuona kwamba Diamond Platnumz anafunga ndoa na Official Zuchu. Lakini wapo ambao wanazungumza kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anampenda kiukweli kwa dhati kabisa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, lakini familia imekuwa ina disappoint na wamekuwa wazungumzi chochote ama lolote kuhusu Official Zuchu. So ni issue ambayo imezungumzwa sana. So Zuchu ameweza kugawa ushauri mkubwa na baadhi ya watu wakiwemo Mange Kimambi ambaye naye pia ameweza kuzungumzia sakata hili na kusema kwamba Zuchu ni time ambayo inabidi aweze kujua position yake na kuachana na mapenzi ya kistar, aweze kumtafuta mtu sahihi ambaye anaweza akaishi naye, kwa sababu Diamond Platnumz ni womanizer na hawezi kuwa katika mstari wa mapenzi ya kweli na Official Zuchu. So guys, bye bye, na pia niambie hapo chini comment section kwamba mwonaje katika issue nzima ambayo inaendelea sasa hivi kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz Simba. So guys, bye bye and see you to the next one.